Hujambo na karibu mtazamaji. Karibu katika kipindi cha Kiswahili Kitukuzwe. Nimekuandalia maswali ya kudurusu kwa kujiandaa kwa minajili ya karatasi ya tatu ya Kiswahili ya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2024. Kwa hivyo haya maswali ni maswali takriban maswali 16, na pia kuna video ingine ambayo nilikuwa nimeandaa awali ambayo ina maswali kutoka katika diwani hii ya tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo mtazamaji, haya maswali yote ukiweza pitia wewe kama msomi ama wewe mwelekezi, upee watoto wako au wanafunzi wako wapitie, bila shaka maswali ya KCSE yatatoka papa hapa. Kwa hivyo ni wewe msomi uweze kumakinika, ujiandae vizuri, uweze kuyapitia yote, na pia haya maswali nitakuwa naandaa majibu ya kila swali. Na pia kama unataka nikuelezee ama nikusaidie kujibu swali fulani, basi uko na uwezo wa kuandika ujumbe mfupi hapo chini, kisha uweze kuuliza ni swali lipi unataka nikusaidie namna ya kulitatua ama namna ya kulijibu au kulifafanua. Hujambo na karibu. Andamana nami kutoka saa hizi hadi tamati, nitashukuru. Kabla nianze niingie kwa undani kuhusu maswali yenyewe, ningependa kukumbusha tu iwapo ni mara ya kwanza umeingia kwenye chaneli hii ya Mwalimu Wanjala, na kusihi tu uweze kubonyeza kitufe ambacho kiko upande wako wa kulia cha subscribe, kisha uweze kulike na uweze kushare hii video kama uko na wenzako wengine ambao unaona itawafaa. Na pia unaweza andika ujumbe mfupi ueleze kama video ni nzuri, kama kuna jambo ambalo umesoma ama kuna jambo ambalo ungependa nirekebishe. Karibu. Karibu. Swali la kwanza. Swali la kwanza ni swali la dondoo. Linasema, yule tangu akiwa kiduchu amekuwa na kimo cha sindano ya nguo, lakini vilevile mwenye akili ncha ya sindano. Yule tangu akiwa kiduchu amekuwa na kimo cha sindano ya nguo, lakini vilevile mwenye akili ncha ya sindano. Nilipomuona mwisho alikuwa bado vilevile, lakini akikutazama unahisi anazisoma fikra zako. Swali la kwanza. Swali la A. Eleza muktadha wa dondoo hili. Nani alisema haya maneno? Alikuwa anaambia nani? Walikuwa wapi? Na walikuwa wanazungumzia nini? Ama sababu ya kuyatamka maneno kama haya ilikuwa ipi? Swali la B. Kwa kutoa mifano, taja mtindo unaojitokeza katika dondoo hili. Kwa kutoa mifano, taja mtindo unaojitokeza katika dondoo hili. Kama kuna methali mahali utaje, kama kuna tashbihi, kama kuna urudiaji utaje. Alama 6. Swali la cha. Eleza maudhui ya malezi namna yanavyojitokeza katika tamthilia nzima ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo ufafanue maudhui ya malezi. Malezi yamejitokeza aje katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Swali la pili ni swali la dondoo pia mtazamaji. Linasema hivi: masombo hufungwa walau mtu ametia kitu mdomoni. Masombo hufungwa walau mtu ametia kitu mdomoni. Pamoja na hali ngumu iliyopo, bado hatujafikia pa kukosa mlo wa kimsingi. Inafaa kuwa mlo wa kimsingi. Ndiyo hatumudu viliwa vya samli, lakini hatuwezi kuishi kana kwamba tunasongwa na njaa. Ndiyo hatumudu viliwa vya samli, lakini hatuwezi kuishi kana kwamba tunazongwa na njaa. Tazama ulivyokonda, unaelekea kushindana na ng'onda. Hiyo nafasi ya ng'onda unataka kwa nini? Eleza muktadha wa dondoo hili. Eleza nani alisema haya maneno, alikuwa anamwambia nani, walikuwa wapi na walikuwa wanazungumzia nini, ama ni sababu gani ilimfanya akaongea maneno kama hayo. Swali la ba, onyesha aina moja ya taswira inayojitokeza kwenye dondoo.
Kuna taswira oni, kuna taswira mnuso, kuna taswira mwendo, kuna taswira sikivu. Hizo zote taja moja ambayo imejitokeza katika hili dondoo. Swali la cha, tofauti na taswira. Kando na taswira ambayo tumetaja katika swali la ba, onyesha mbinu zaidi za kimtindo zilizomo kwenye dondoo. Kwa hivyo kando na taswira ambayo tushataja, taja mitindo mingine ambayo imejitokeza kwenye dondoo. Alama 4. Swali linalofuata, wewe unajua yote yaliyosemwa hadharani na faragani, si makanisa, si magweni. Leo nikiviona vitoto hivi vilivyochekwa na kusimangwa jana, vikijiendeshea mambo yao, ninaridhika. Wewe unajua yote yaliyosemwa hadharani na faragani, si makanisa, si magweni. Leo nikiviona vitoto hivi vilivyochekwa na kusimangwa jana, vikijiendeshea mambo yao, ninaridhika. Swali la A, bainisha matokeo ya maneno yaliyopigiwa mstari. Swali la B, kwa hoja 10 jadili namna swala la malezi lilivyoangaziwa katika tamthilia nzima. Swali la cha, eleza namna wahusika mbalimbali wanakabiliana na changamoto zinazowakumba katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo mtazamaji, swali la A, bainisha matokeo ya maneno yaliyopigiwa mstari. Hakuna neno ambalo limepigia mstari, lakini linafaa kuwa wewe unajua yote yaliyosemwa hadharani na faragani, si makanisa, si magweni. Leo nikiviona vitoto hivi vilivyochekwa na kusimangwa jana, vikijiendeshea mambo yao, ninaridhika. Kwa hivyo unapigia mstari, wewe unajua yote yaliyosemwa hadharani na faragani. Hayo maneno ya kwanza hayo, kabla ufikie kwa koma unapigia mstari hayo. Kwa hivyo bainisha matokeo ya maneno yaliyopigiwa mstari. Swali linalofuata, lakini nilivyosema Mungu hamwachi mja wake. Lakini nilivyosema Mungu hamwachi mja wake. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili kama kawaida. Nani alisema hayo maneno? Alikuwa anamwambia nani? Walikuwa wapi? Yani utaje mandhari au mazingira. Kisha ueleze sababu alikuwa anazungumzia nini, ama kiini cha kutamka maneno kama hayo kilikuwa ni nini, alikuwa anafikiria nini, alikuwa anawaza nini, walikuwa wanazungumzia nini. Swali la B, eleza umuhimu wa msemaji wa maneno haya katika kukuza vipengele vifuatavyo. Eleza umuhimu wa msemaji wa maneno haya, mtu ambaye amesema hayo maneno, kwa kukuza vipengele vifuatavyo. Kwa hivyo msemaji wa maneno haya ameguza aje kipengele cha ploti ya tamthilia. Pili, ameguza ama amejenga maudhui kwa namna ipi? Ukishaeleza hayo utapata alama 5 5, jumla alama 10. Swali la cha, kwa kurejelea tamthilia nzima, eleza ukweli wa kauli Mungu hamwachi mja wake. Kwa kurejelea tamthilia nzima, eleza ukweli wa kauli Mungu hamwachi mja wake. Kwa hivyo unaangalia katika tamthilia watu wepi walikuwa wanapitia changamoto fulani, lakini baadaye Mungu akaja akawasaidia, wakaja kupata suluhisho na wakafanikiwa, wakapata ufanisi katika maisha yao ya kila siku. Alama 5. Swali linalofuata, kwa kurejelea mifano mbalimbali, thibitisha namna ndoa katika tamthilia Bembea ya Maisha zimemulika uhalisia wa jamii za Kiafrika. Kwa hivyo hili swali nataka utumie tamthilia Bembea ya Maisha, inafaa uwe umeisoma, umemakinika vizuri. Kwa hivyo utumie hii tamthilia kueleza uhalisia wa jamii za Kiafrika. Alama 20. Yale mambo ambayo yanafanyika kwenye tamthilia ambayo unaona yanaendanisha na uhalisia wa jamii za Kiafrika, kama vile shinikizo la kuoa mke mwingine, ati lazima familia ndoa iwe na mtoto wa kiume, kama haina mtoto wa kiume haijakamilika. Si lazima mtoto wa kike aelimishwe. Kwa mfano Neema na Asna na Salome wameelimika na ni watoto wa jinsia ya kike, mambo kama hayo. Ile kukatazwa kwa Sara, Bunju kukataa Sara asilale kwa chumba chake kwa sababu mila inakataa. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo inafaa utaje upate alama 20. Bila shaka inafaa ufikishe hoja 20 kwa sababu katika fasihi andishi hoja moja ni alama moja. Labda tu uambiwe eleza hoja 10 alafu weka alama 20, hapo ni sawa. Lakini ukiambiwa tu eleza, inafaa ueleze 20 upewe alama 20. Swali linalofuata, eleza nafasi za mbinu ya kuchanganya ndimi na istiara katika ujenzi wa tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo ueleze nafasi ya mbinu ya kuchanganya ndimi na istiara katika ujenzi wa tamthilia. Kuchanganya ndimi kumetumika wapi na pia istiara imetumika wapi? Kwa hivyo hizo mbinu mbili uzieleze vizuri upate alama 20. Swali lingine, eleza umuhimu wa wahusika wafuatao katika kujenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. Eleza umuhimu wa wahusika wafuatao katika kujenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. Mhusika wa kwanza, Yona. Ueleze umuhimu wake. Ametumika kuendeleza ploti kwa njia gani? Ameibua maudhui kama yepi? Kutokana na yeye tumejua wahusika kama gani? Kutokana na yeye tumejua mandhari yepi? Mambo kama hayo. Kupitia kwake tumepata mtindo kama upi hapa ama mbinu gani za lugha, kutokana na namna alivyochorwa na mwandishi katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Utaje hayo yote, alama 10. Ukimalizana na Yona, uje kwa Dina. Dina umuhimu wake katika hii tamthilia Bembea ya Maisha ni upi? Vile vile umejibu kwa Yona, pia utumie mbinu ile ile kujibu umuhimu wa Dina. Amejenga maudhui gani? Kutokana na yeye tumejua mandhari yepi? Kutokana na yeye tumejua wahusika wa gani? Naam, mambo kama hayo. Amejenga mitindo kama gani? Alama 10. Swali lingine, eleza nafasi ya mbinu rejeshi katika tamthilia ya Bembea Maisha kukuza vipengele vifuatavyo. Mbinu rejeshi ambayo imetumika katika tamthilia ya Bembea Maisha. Mbinu rejeshi pia inaitwa kisegere nyuma. Hapa ni pale ambapo mwandishi anakurudisha nyuma, anakukumbusha mambo ambayo yalishafanyika awali, anakurudisha nyuma. Ndio tunaita mbinu rejeshi, anakurejesha nyuma. Pia tunaita kisegere nyuma. Kwa hivyo, eleza nafasi ya mbinu rejeshi katika tamthilia Bembea Maisha katika kukuza vipengele vifuatavyo. Maudhui. Mbinu rejeshi imeibua maudhui yepi? Mbinu rejeshi imetumika aje kujenga ploti ama kuendeleza ploti? Pia tunasema mtiririko wa vitushi, matukio namna yanavyofanyika kutoka tukio moja hadi lingine. Mbinu rejeshi imetumika aje kujenga wahusika? Utaje hayo yote na ufafanue vizuri upate alama 20. Swali lingine, ninavaa vizuri na kujivisha tabasamu ila ndani viraka na huzuni tele. Hili ni dondoo. Ninavaa vizuri na kujivisha tabasamu ila ndani viraka na huzuni tele. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Eleza muktadha wa dondoo hili. Kama ilivyo ada, eleza nani alisema haya maneno, alikuwa anamwambia nani, walikuwa wapi na walikuwa wanazungumzia nini. Baada ya kueleza muktadha wa dondoo, swali la B linasema tambua kipengele cha mtindo katika dondoo hili. Mtindo upi umetumika? Nimeona kuna alama za dukuduku hapo kumaanisha kuna mdokezo, kuna alama za mtajo kumaanisha kuna dialojia, mambo kama hayo. Kwa hivyo utaje na ueleze. Swali la cha, sehemu ya cha. Tambua sifa za msemewa zinazojitokeza katika dondoo hili. Tambua sifa za msemewa zinazojitokeza katika dondoo hili. Mwanafunzi anaweza changanyikiwa, wamesema msemewa, si msemaji. Kwa hivyo yule mtu ambaye anaambiwa, mwenye aliambiwa hayo maneno, ako na sifa gani? Swali la da, Eleza mambo yanayomjaza msemaji viraka na huzuni. Ni mambo gani hayo ambayo anasema yalimjaza viraka na huzuni? Yaani yalimhuzunisha. Alama 10. Kwa hivyo ukishajua ni nani ambaye msemaji, nani ambaye ni msemaji, nani ambaye alisema haya maneno, basi utaelewa viraka na huzuni, utaelewa ni mambo, ni swali rahisi la kujibu. Swali la 11, nilikupata wapi? Swali mahututi, alama ya mshangao. Nilikupata wapi? Mahututi. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Swali la B, bainisha mbinu mbili za kimtindo zilizomo kwenye dondoo. Kuna dialojia, kuna swali balagha, kuna matumizi ya nidaa, hiyo alama ya hisi kuonyesha nidaa, mambo kama hayo na mengine. Onyesha toni ya msemaji, toni ile hisia. Ukisoma tu hayo maneno, nilikupata wapi? Mahututi. Kwa hivyo unapata ni mtu ambaye ako na huzuni. Swali la da, jadili changamoto alizopitia msemewa wa maneno haya. Jadili changamoto alizopitia msemewa wa maneno haya. Yule ambaye aliambiwa haya maneno alipitia changamoto zipi? Eleza vizuri upate alama 10. Jumla swali lina alama 20. La, kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa, na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu hutakasa sahani akijua itamfaa tena. Kinacholelewa hakina budi kulea. Kuna makosa ya uchapishaji hapo. Kinacholelewa hakina budi kulea, si kuleta. Kinacholelewa hakina budi kulea. Eleza muktadha wa dondoo hili. Chambua mtindo katika dondoo. Natumai swali kama hili tumefafanua tukirudia. Swali la cha, kauli iliyopigiwa mstari inaonyesha majukumu ya watoto kwa wazazi. Hiyo kauli imepigiwa mstari pale. Thibitisha kwa kuonyesha wazi alivyowajibika anayerejelewa na msemaji katika mjadala. Yule ambaye anarejelewa. Kuna watu ambao wanazungumza hayo maneno. Hayo maneno yakitajwa, kuna mtu anazungumza, lakini kuna mtu ambaye alikuwa anazungumzia. Kwa hivyo yule ambaye anazungumzia, yule ambaye anarejelewa, thibitisha, uonyeshe namna alivyowajibika. Swali la da, tathmini umuhimu wa msemaji katika dondoo hili katika kujenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. Tathmini umuhimu wa msemaji katika dondoo hili katika kujenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. Yule ambaye alisema haya maneno alikuwa nani? Kwa hivyo ukishatambua ni nani, ueleze umuhimu wake katika kujenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. Nilisema umuhimu unaangalia kupitia kwa huyo msemaji au huyo mhusika, amejenga wahusika wa gani, ameibua maudhui yepi, mandhari yepi, sifa za wahusika wengine, mambo kama hayo. Ukishaeleza umuhimu wake, umuhimu wa mrejelewa, ueleze swali la A, ueleze sifa tano za msemewa katika dondoo hili. Yule ambaye alikuwa anaambiwa, achana na mrejelewa, yule ambaye alikuwa anaambiwa hayo maneno ako na sifa gani? Ueleze sifa tano. Swali linalofuata, fafanua mabadiliko yanavyojitokeza katika tamthilia nzima ya Bembea ya Maisha. Fafanua mabadiliko yanavyojitokeza katika tamthilia nzima ya Bembea ya Maisha. Ni swali la insha hilo, ni alama 20, linataka kuelezwa vizuri. Ufafanue maudhui ya mabadiliko. Swali la 14, elimu ni mafundisho muhimu yanayotolewa katika jamii. Jadili kwa kurejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo ueleze maudhui ya elimu, alama 10. Swali la 15, wakati mwingine ninashindwa kuwaelewa. Hili ni dondoo. Wakati mwingine ninashindwa kuwaelewa. Yaani ni kwa mtu lakini hajui hata chumvi inakowekwa. Yeye anajua sebuleni, msalani na chumba cha kulala.
Haya yasiyotarajiwa yajapo tayari mtu ana kilema kikubwa japo mzima viungo vyote. Tufanye nini? Swali la A. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Eleza sifa mbili za msemaji wa kauli ya kwanza. Kwa hivyo kuna kauli mbili katika ile dondoo. Kuna mmoja anaongea alafu mwingine tofauti anamjibu ama anachangia. Eleza sifa mbili za msemaji wa kauli ya kwanza. Swali la cha, fafanua umuhimu wa msemaji wa kauli ya pili kwa tamthilia nzima ya Bembea ya Maisha. Umuhimu wa msemaji wa kauli ya pili, si sifa zake, ueleze umuhimu. Swali la da, eleza nafasi ya wazee katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Tumezoea nafasi ya vijana, tumezoea nafasi ya wanawake ama nafasi ya mwanamke, lakini hapa kuna nafasi ya wazee. Wazee katika tamthilia ya Bembea ya Maisha ni Sara, Yona, Luka, Beni, Dina na Bela. Hao ndio wazee. Kwa hivyo wako na nafasi gani katika tamthilia nzima ya Bembea ya Maisha? Swali la 16, lakini maadamu ushabaini usifanye hatihati. Ndio ukweli huo, ila tunasema huku tukicheka. Lakini katika vicheko vyetu zimezikwa kero zetu. Muungwa hununa moyoni, sio usoni. Lakini maadamu ushabaini usifanye hatihati. Ndio ukweli huo, ila tunasema huku tukicheka. Lakini katika vicheko vyetu zimezikwa kero zetu. Muungwa hununa moyoni, sio usoni. Swali la A. Weka dondoo hili katika muktadha wake. Eleza sifa nne za mnenewa, yule ambaye anaambiwa hayo maneno. Eleza sifa nne za mnenewa. Swali la cha, fafanua umuhimu wa mandhari ambapo mazungumzo haya yanatendeka. Wale watu ambao wanazungumza wako wapi? Kwa hivyo ueleze umuhimu wa hayo mandhari. Ukieleza umuhimu wa mandhari, angalia maudhui ambayo yametokana na hayo mandhari. Angalia wahusika ambao tumewajua kutokana na hayo mandhari. Angalia sifa za wahusika wengine kutokana na hayo mandhari. Angalia mitindo ya lugha ambayo imechipuka kutokana na hayo mandhari. Swali la da, taja na ueleze changamoto ambazo zinakumba jamii ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Taja na ueleze changamoto ambazo zinakumba jamii ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa ujumla, utaje na ueleze changamoto ambazo zinakumba jamii ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Swali la mwisho, afadhali hivyo ulivyofanya ni dondoo. Kumbe watoto hawa tuliowadharau walikuwa nyota ya jaha. Sasa kijiji chote kina mwanga. Afadhali hivyo ulivyofanya. Kumbe watoto hawa tuliowadharau walikuwa nyota ya jaha. Sasa kijiji chote kina mwanga. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Elewa sifa za mnenewa wa maneno haya. Elewa sifa za mnenewa wa maneno haya. Inafaa iwe eleza. Eleza sifa za mnenewa wa maneno haya. Mnenewa yule ambaye anaambiwa maneno haya. Kwa hivyo ueleze sifa zake. Swali la cha, jadili dhana ya nyota ya jaha kwa kurejelea tamthilia nzima. Ni nani ambaye ameonekania na nyota ya jaha kwa kurejelea tamthilia nzima? Yaani nani ambaye alikuwa amepitia changamoto fulani kisha akapata suluhisho, akaonekaniwa na Mwenyezi Mungu ama na mhusika mwingine. Eleza namna hivyo upate alama 12. Kufikia hapo mtazamaji, nasema shukran kwa kutenga muda wako na kunitazama. Haya maswali yote ambayo tumeweza kuyapitia ni maswali ambayo nimedondoa kutoka kwa tamthilia nzima ya Bembea ya Maisha. Na hakuna swali ambalo litakuja kwa namna moja au nyingine ambalo litatoka nje ya haya maswali. Haya maswali yote lazima kuna yale ambayo yatatoka hapa yaje kwa mtihani wa kitaifa wa KCSE. Hivyo basi ni jukumu lako msomi au ewe mwelekezi uhakikishe kuwa umepitia haya maswali pamoja na wanafunzi wako, ama kama ni wewe ni msomi Ujukumike uweze kuyapitia haya maswali, na pia kama kawaida nilikuwa nimesema nitakuwa naandaa majibu, na pia kama kuna swali ambalo unataka nilishughulikie kwa haraka, kwa sababu najua kila swali hapa, basi niandikie ujumbe mfupi hapo chini ukisema nisaidie swali fulani na nitakusaidia. Asante sana. Kama hukuwa umesubscribe uweze kusubscribe. Hii ni hali tu ya kurudisha shukrani kwa muda ambao nimetenga na kwa kazi nzuri ambayo nafanya. Shukran, tukutane kipindi kijacho.